Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa agizo hilo jijini Dar es Salaam wakati anafungua mkutano mkuu wa 8 wa Chama cha Majaji Wanawake Tanzania TAWJA. Ameonya kuhusu vitendo vya rushwa ya ngono inayofanywa na baadhi ya watendaji wenye madaraka na kusema tabia hiyo ni mbaya na lazima ikomeshwe mara moja.
Kuna changamoto hii ya mambo ya rushwa, na mambo ya rushwa wameiangalia katika maeneo mawili. Rushwa ile ya pesa ambayo kesi zake ni rahisi kuzishughulikia kwa sababu mtu ametoa pesa kiwango hiki, ushahidi upo. Lakini kuna rushwa zingine kwa lugha ya kigeni wanasema sextortion, ni kwamba mtu ana haki yake mwanamke lakini hawezi kuipata, anadaiwa jambo jingine. Sasa kesi za aina hiyo unapokwenda kuzishtaki inakuwa changamoto sana kwao kuzihukumu kwa sababu ya ushahidi. Inawezekana aliyekuja kushtaki ni mkweli au sio mkweli, lakini njia ya kupata ushahidi wa uhakika inakuwa kazi kidogo. Kwa hiyo wako hapa kubadilishana mawazo, kusoma kwa majaji wenzao, na kama mlivyoona kuna majaji wanaume, wanawake, kusaidiana mawazo, kubadilishana mawazo ili wajue jinsi ya kufanya kazi zao.
Amewataka wanachama wa TAWJA waendelee kutoa msaada kwa wanawake na watoto ambao wanakandamizwa kwa kunyimwa haki zao katika jamii. Kwa upande wake, Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mohamed Chande Othman amemhakikishia Makamu wa Rais kuwa mkakati wa uimarishaji wa shughuli za mahakama nchini unaendelea vyema, lengo likiwa ni kutenda haki kwa wananchi kote nchini bila ubaguzi.